Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, kukaribishe ili tuweze kuhabarishana zile habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Basi ili usipitwe na habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili tunapoelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, basi uweze kuzipata zile habari zote, hususani masuala ya kiusajili ambayo yanaendelea kwa sasa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Nani katoka, nani kaingia na nani anaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bana, leo na taarifa kutoka pale kuna klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Wananchi unaweza kuwaita hivyo. Na hii habari bana inamhusu mshambuliaji wao Mkongomani, na si mwingine huyu ni Maxi Mpian Nzengeli kutoka kunako klabu hiyo ya wananchi ama Dar es Salaam Yanga African. Bana, taarifa zinasema kwamba Yanga kwa sasa wapo kwenye mazungumzo na nyota wake Maxi Nzengeli ili kuongeza mkataba mpya ili kuendelea kusalia katika viunga hivyo vya wananchi ama Dar es Salaam Yanga African. Bana, taarifa zinasema Yanga wapo bana katika mazungumzo kuhakikisha kwamba wanamshawishi Maxi Nzengeli ili kuongeza mkataba kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African. Kumbuka mkataba wa Maxi Nzengeli hapo awali unaisha mkataba wake wa awali unaisha Juni 2025, yani mwezi wa sita. Basi mkataba wa Maxi Nzengeli unamalizika kunako viunga vya klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Yanga kwa sasa wapo katika mazungumzo ya kumshawishi Maxi Nzengeli ili kuweza kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu hiyo, lakini mpaka sasa bado Maxi Nzengeli hajaamua nini ambacho anakifanya ili kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya kuendelea kubakia hapo katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African, huku mkataba wake ukiwa umebakisha miezi minne tu kuweza kumalizika na unamalizika Juni mwezi wa 6 2025. Hivyo kwa sasa anaruhusiwa Maxi kuzungumza na klabu yoyote ile kwa ajili ya masuala ya usajili, kwa sababu tayari mkataba wake umebakisha miezi 6. Kwa hiyo mchezaji akiwa amebakisha miezi 6 katika mkataba wake, basi anaruhusiwa kufungua milango ya timu nyingine ambayo inamhitaji kwa ajili ya kupata huduma yake. Lakini taarifa zinasema kwamba watani wao wa jadi Simba nao hawapo mbali, wanainyatia saini ya nyota huyo Maxi Nzengeli kuhakikisha kwamba wanaipata saini hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo tusubiri tuone kwamba Yanga watafanikiwa kumshawishi Maxi Nzengeli kusalia kunako klabu ya wananchi akiwa amebakisha miezi minne tu kuweza mkataba wake kumalizika, ama Simba watawazidi gepu watani wao hao Dar es Salaam Yanga Africa ni juu ya Maxi Nzengeli, ambapo kwa sasa Simba wapo katika mazungumzo ya chini chini na Maxi Nzengeli ili kuhakikisha kwamba wanamshawishi ili aweze kutua unyamani katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC katika dirisha kubwa la msimu 2025 na 26. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga African na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Taarifa zinasema Maxi Nzengeli amebakiza miezi 4 tu mkataba wake kutamatika ndani ya viunga vya Dar es Salaam Yanga African, huku uongozi wa Yanga ukiendelea na mazungumzo ya kumshawishi nyota huyo kuongeza mkataba mpya. Lakini Simba nao pia wapo nyuma ya pazia wakimshawishi ama wakifuatilia saini ya mshambuliaji huyo ama kiungo mshambuliaji huyo Maxi Nzengeli, wakisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Je, ni Simba ama wananchi Dar es Salaam Yanga African ambao watawini kumbakisha Maxi Nzengeli ama Simba watampata Maxi Nzengeli kutoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African kuelekea upande wa pili wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kamoja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zote. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, mambo yamezidi kupamba moto, hivyo ili usipitwe na habari zote za usajili kuelekea dirisha kubwa, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo tulikuletea habari kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuifukuzia saini ya Maxi Nzengeli kutoka kunako klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African, ambapo taarifa zinasema kwamba mkataba wa Maxi Nzengeli unamalizika Juni 2025 mwaka huu, na akiwa amebakisha miezi 4 tu mkataba wake kuweza kutamatika kunako viunga vya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote ambayo inamhitaji. Hivyo Simba wapo kimya kimya wakifukuzia saini ya kiungo mshambuliaji huyo wa klabu ya Maniema wa zamani na klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa sasa Maxi Nzengeli. Endapo Simba watafanikiwa basi tutakuwa wamepiga bingo hasa kuna klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga African. Hivyo gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.